Kwa hiyo mama anawapenda watu wake na serikali yake inawapenda watu wake, na hasa nyinyi watoto wa shule. Kwa hiyo msiwe mnakimbia mkiona magari, sawa? Watoto wangu wanaochanjwa ni umri wa kuanzia miaka 18. Kuna mtu hapa na umri wa miaka 18? Si hamna? Sasa kwa nini mnakimbia? Mkawaambie nyumbani chanjo watu hawakamatwi kwa nguvu, na wanaochanjwa ni kuanzia umri wa miaka 18. Nyinyi watoto, wazazi wawaachie nafasi mje kusoma, sawa? Sawa sawa, tunaelewana vizuri. Nitumie fursa hii, nimepita kwenye shule moja ya Ibapa. Tumefika pale, wanafunzi wamepata hamaki kubwa Mkirigi. Wamekimbia baada ya kuona magari, na walichokimbia kwamba ni hofu kwamba kuna wazazi wanawaaminisha watoto kwamba watakuja kuchanjwa chanjo ya corona na kwamba itakwenda kuwazuru. Kwanza moja, tutambue kwamba tujue, tusikilize vyombo vya habari na maelekezo ya serikali. Chanjo ya corona inawahusu watu wenye umri kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Hakuna mwanafunzi wa shule ya msingi ambaye anasoma pale na umri wa miaka 18. Kwa hiyo hatuna mashaka kwamba hakuna chanjo itakayofanyika mashuleni. Kwa hiyo niutumie mwadharau kuwaasa na kila mtu tukachukue na nitumie fursa hii tukasaidiane kuhamasisha. Mimi mwenyewe na taharuki niliyoiona. Kwa hiyo inaonyesha ipo siku watoto hawatasoma. Na nimepata fursa ya kuzungumza pia na wanafunzi pale waliobahatika kurudi. Lakini baada ya muda mchache limekuja kundi kubwa la wananchi ambalo react yake ilikuwa kwa mwalimu, kwamba mwalimu ameandaa chanjo anawalazimisha watoto wachanjwe. Kwa hiyo limenipa mashaka. Tuwapeni nafasi walimu wetu. Kazi ya walimu ni kufundisha. Kwa hiyo mtendaji wa kata na watendaji wa vijiji, ni vizuri tufanye vikao kabla, tukutane na wenyeviti wa vitongoji na serikali zetu za vijiji, hata nisipokuwepo mimi, tutoe elimu juu ya jambo hili, patikane utulivu, watoto wasome na watu wajue. Dawa zipo pale Kashishi, zahanati ya Kashishi. Kwa mwananchi ambaye yuko tayari, sisi tunahamasisha ashiriki kwenda kufanyaje? Kuchanjwa. Lakini nimesema wanaochanjwa ni umri kuanzia umri wa miaka 18. Lakini sisiwe tofasiri hizi, wapo watu wanatengeneza propaganda, wanasema mtumishi usipochanjwa utafukuzwa kazi. Mama yetu na waziri mkuu wetu hawajatangaza jambo hilo, wala waziri wetu Gwajima hajatangaza kwamba atafukuza watumishi, isipokuwa tumepewa wajibu wa kuhamasisha wananchi, tusiwanyime fursa. Kwa hiyo tusitumie propaganda. Nirudie kusema kwamba serikali inayoongozwa na mama yetu iliyo chini ya Chama cha Mapinduzi, nia yake ni njema kabisa kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata.
Chanjo hii haichanjwi watoto kwa namna yoyote vile, watoto hawachanjwi chanjo ya korona. Kwa hiyo wasiogope, waendelee na shule kama kawaida na hawatakuja kuchanjwa chanjo hii ya korona. Tumekuwa na chanjo zile zinazohusu watoto wadogo, nafikiri wengi tunazifahamu. Tumekuwa tukiwapeleka watoto kliniki na wamekuwa wakichanjwa. Wale wataendelea na chanjo zile zile za kawaida na hawataguswa na chanjo hii ya korona. Lakini hata hivyo, ukichukulia takwimu zilizopo dunia nzima, watoto waliokuwa wamekwisha ambukizwa ugonjwa wa korona hawazidi 1% ya dunia nzima, ya wananchi wote waliougua korona katika dunia yote. Na bado wataalamu wanaendelea na kufanya utafiti ambao unafikia ukingoni kwamba inawezekana katika zile chanjo walizokuwa wanapata watoto wakiwa wadogo, inawezekana ile nguvu iliyopo kwenye miili yao inawakinga katika maambukizi dhidi ya ugonjwa. Bado majibu hayajatoka kikamilifu, lakini inawezekana uwezekano huo upo, kwa sababu chini ya 1% ya watu wote waliowahi kuugua ugonjwa wa korona ndio watoto. Kwa maana hiyo kwamba watoto bado wako salama. Ndio maana serikali iliamua kuwapeleka kwamba waendelee na masomo kama kawaida, lakini tuendelee kuchukua tahadhari zile zote ambazo zinaweza zikachukuliwa kwa ajili ya kuweza kuwakinga watoto na watu wazima dhidi ya ugonjwa huu pamoja na magonjwa mengine ya kuambukiza. Lakini pia kumekuwa na wasiwasi kwa wananchi, hata watu wazima, kwamba labda ukishakuwa umechanjwa ile chanjo utashindwa, utapoteza uwezo wa kuzaa, ugumba au utasa. Naomba nihakikishie kwamba hilo tatizo sio kweli.
Bado vyombo vya utafiti vimefanya utafiti wetu na kuweza kugundua kwamba hilo tatizo sio kweli, ni watu tu wamekuwa wakizusha. Lakini pia wengine wanasema utundu wako wa kitandani utapungua, sio kweli. Waliochanjwa chanjo hiyo wamedhihirisha wazi kwamba wako vizuri bado kitandani. Kwa hiyo tunaomba sana muendelee, fursa ya kuchanja ipo, muende mkachanje na bado mambo yenu yatakuwa mazuri kabisa. Naomba niwahakikishie kwamba hakutakuwa na tatizo. Tunaomba tuchanje kipindi hiki ambacho chanjo ipo na serikali imetuletea kuchanjwa kwa.